Na hizi ni updates za kimichezo. Uongozi wa klabu ya Simba umetangaza rasmi kikosi ambacho kitasafiri kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ya msimu ujao, ikiwa magolikipa ambaye ataondoka na kikosi hicho siku ya kesho ni Al Salum, golikipa nambari 3 kutoka kwenye kikosi cha under 20 aliyepandishwa kwenye kikosi cha kwanza, ikiwa Aishi Salum Manula atasalia kutokana na kuwa majeruhi, ambaye ndiye golikipa nambari 1 wa klabu ya Simba. Lakini pia golikipa atakayesajiliwa kwenye dirisha kubwa hili la usajili inaelezwa atajiunga na kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi huko huko Uturuki watakapokuwa wameenda kuweka kambi yao ya pre-season. Mabeki ambao watasafiri na timu kutoka Tanzania majira ya kesho mapema kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ni Henock Inonga Baka Varane, Che Fondoh Malone ambaye tayari Marone amekwisha kutambulishwa kwenye uongozi wa klabu ya Simba kama mchezaji wao ambaye amesaini mikataba wa miaka 3. Pia kuna Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma na Israel Patrick Mwenda. Hiyo ndio safu ya defenders wa Simba ambao wataondoka kesho kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Lakini pia kuna safu ya viungo ambao watasafiri na kikosi hicho kesho mapema kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Yupo Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Sadio Kanouté almaarufu kama Putin, Saido Ntibazonkiza, Nasor Kapama, Mzamiru Yassin au Bin Kramo, usajili mpya huu ambao wameusajili katika dirisha kubwa hili la na safu ya ushambuliaji ama strikers itakuwa kama ifuatavyo: Jean Othos Baleke ambaye amekwisha kurejea kutoka Kongo alikoenda kurekebisha passport card yake ili aweze kuingia nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Lakini pia kuna Moses General Phiri, kuna Willy Essomba Onana, usajili mpya kwenye dirisha hili kubwa la usajili ambao wameufanya klabu ya Simba. Lakini pia kuna Kibu Dennis Kibudenga mkandaji huyu, lakini pia kuna John Raphael Bocco, Habibu Haji Kyombo. Hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kitasafiri Tanzania kesho mapema kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season, akiondoka na benchi lao lote la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Robertinho Oliveira.